Ni ibada ya Jumapili katika kanisa la FPCT barabara ya pili Noveti jijini Tanga, neno likihubiriwa na mchungaji Geoffrey Yayo.
Baba ukasababisha madhara kwa familia nzima kabisa kwa sababu jambo dogo tu.
Na hapa askofu mkuu wa kanisa hilo Mchungaji Steve Mulenga anawataka viongozi wa dini nchini kuendelea kuihubiri kweli badala ya kupotosha jamii.
Sasa upotoshaji mwingi umekuwepo kwa namna za ajabu ajabu sana. Wengine sasa wanaanza kujiita wao ni Mungu, wengine wanajiita wao ni Yesu, wengine wanasema tunaenda mbinguni na kurudi. Yaani kuna mambo ya ajabu sana, lakini bado neno la Mungu litasimama pale pale. Tumuheshimu Mungu wetu, tuheshimu imani tulizonazo, tusije tukakengeuka. Na viongozi wa dini, viongozi tunaosimama, tusione aibu, tukemee hadharani kabisa, tukemee maovu tusiyakubaliane nayo, tukemee, tuwaambie watu ulawiti ni dhambi, tuwaambie watu ushoga haukubaliki mbele za Mungu na mbele za jamii, tusiwe tunawadanganya watu.
Kwa upande wake, kiongozi wa taasisi ya Answari Tanzania Sheikh Salim Barahiani akiwa katika mhadhara Kange Kasera jijini Tanga akatumia nafasi hiyo kuiasa jamii kuzingatia maadili.
Kinyume cha tabia, wachilia mbali dini, Waafrika hawana mambo haya. Wangekamatwa hawa mashoga wangewataja mabasha wote. Uzidi kuyazogoma haya mandoa ya muda mfupi. Hata sheria ya nchi pia imekataza. Kwa taarifa yenu, sheria ya ndoa mwaka 71, temporary marriage haipo, watu hawajui. Kwa hiyo ukimwona mtu anakwenda kufunga ndoa, hata ukimpeleka mahakama za sheria za Kiingereza anatiwa ndani. Tutumieni hizo njia pia.
Kisha viongozi hawa wa dini wakatoa msisitizo.
Kwa hiyo sisi kubwa ni kulingania. Na haya mambo si ni leo, haya ni mambo yametokea zama za kaumu Lut, na Mwenyezi Mungu amewakemea wanaume zaidi kuliko hawa wanaofanywa wanawake.
Hicho kitu hakikubaliki mbele za Mungu, mbele za tamaduni zetu za Kitanzania, mbele za jamii yetu. Hiyo ni aibu kubwa, na endapo watu watafikia kuamua hivyo, laana ya Mungu haitabadilika, itasimama pale pale.
Kazui Kajuma, Tanga TV.